Wengi tuliozaliwa kwenye karne hii tumefungwa. Tumefungwa, sio sisi tu, mpaka viongozi wetu wa ngazi za serikali wamefungwa. Wamefungwa kabisa. Kwenye jadi unapoingia kuna kitu tunaita ufunguo wa kiutu. Si kama naeleweka. Unafunguliwa kiutu. Niliwaambia Jumamosi iliyopita, pana wengine naweza kumtengenezea dawa isimsaidie. Wanakuja watano, wote tunawapa dawa ya aina hii na wote wana tatizo ya aina hii. Mimi bana nataka jambo fulani, natafuta kazi bwana, mimi sipati. Unampa dawa, unawapa wote watatu au wote wanne. Mmoja anakuja anasema mimi sijafanikiwa. Unampa tena na wengine sita, wote wanafanikiwa, anarudi sijafanikiwa. Na dawa ni hiyo hiyo. Kumbe kinachofanyika ni nini? Hajafunguliwa kiutu, amefungwa. Huyu hata kiamuru nguvu haitamsaidia. Haitakuwa kwa sababu kafungwa. Na tumefungwa ni siri kubwa sana. Ni siri kubwa sana. Dunia haiko tunavyofikiria. Na ndio maana inaweza kafika hatua pana wengine wana bahati, akienda kanisani analala tu, hata asikii. Akienda msikitini viumbe wanakuja wanasema huyu ana majini, chukueni huyo. Ibada yake kwake imemalizika. Kwa sababu pana wengine wanaokolewa bila hata kuomba. Wengine wanaokolewa tu kwa sababu hawajafungwa kiutu. Maana hata kufungwa si wote waliofungwa wakafungika. Lakini kuna wengine wamefungwa, lakini wakirudi kwenye ulimwengu wa kawaida wanakuta hawajielewi, hawajui chochote, ila wana nguvu ila hawajui. Kwa nini kafungwa? Mtu ana nguvu kubwa sana afu hajielewi. Leo hii unashangaa inafika hatua inakuja chanjo, unaambiwa jamani kuna ugonjwa fulani hamjawahi kuona kwenu, ila mnaambiwa kuna ugonjwa fulani, chanjeni chanjo. Mnachanja. Juzi niwaambia zitakuja chanjo mpaka za ajabu ajabu. Nimesema tu jioni. Nimesema mchana jioni mkaambiwa kuna chanjo ile ambayo mpaka sasa hivi inazunguka ya watoto chini ya miaka 5. Baadaye tena tukazungumza, sasa hivi kuna chanjo nyingine ndugu zangu imekuja, mjiandae, japo sidhani kama mshaitangaza, lakini si muda mrefu wataitangaza. Chanjo ya homa ya nyani. Umesikia?
Ipo.
Itakuja. Baba hapo ni hapo unapepesa. Inakuja chanjo ya homa ya nyani. Sasa jiulizeni swali jepesi sana. Kama wewe ni kiongozi hujafungwa kiakili, hujafungwa yani wewe ni mtu huru. Hivi mnashindwa kutumia miti yote iliyoko hapa mkaweza kuondoa hiyo homa ya nyani? Hii miti ni ya nini? Mimi nimeshawaambia, wakati kabla Mungu hajafanya uumbaji wa aina yoyote, alianza kuweka mazingira ya viumbe. Miti ikaletwa, majani yakaletwa. Majani sio viumbe. Majani yakaletwa, maji yakaletwa kwa ajili ya viumbe. Si tunakunywa maji, si ni viumbe bwana. Maji sio viumbe. Yale ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Sasa leo wenzetu wameshazingatia yale mambo, alafu wanafanya biashara kwetu. Tunawalipa, sio kwamba wanatuchanja bure hatulipi. Serikali yetu inalipa, ila sisi tunapewa bure kwa sababu ndio. Karibu.
Sasa hapo hapo ndo kama unavyosema tumefika.
Na ndio.
Sasa chanjo ya homa ya nyani tunakuja kuchanjwa sisi, maanake sisi ndo nyani.
Ndio. Ndio. Iko hivi. Unajua dunia hii inavyoenda, pana wengine hawajui. iPhone sasa hivi tuko kwenye version ngapi? Ni 13 Pro Max. 13 Pro Max. Ile iPhone tulianza na iPhone ya kawaida tu. Baadaye kaja iPhone mpaka ilipofika 4 ndo wakaanza iPhone 4. iPhone 4S sijui phone ni nini, iPhone 5, 5 sijui ni nini, iPhone 6, 6 sijui ni nini, iPhone 7, 7 sijui ni nini. Hata version ya utawala huko hivyo hivyo. iPhone ni Marekani, wale kuna jambo wanajua, na ndio maana wanaenda in series. Simu ni ile ile, bahati nzuri mimi zote ninazo hizi hapa. Hii ni iPhone 12 Pro Max. Hii ni iPhone 6 Plus S. Hii ni iPhone, zote ninazo zangu hizi, mimi mwanajadi nina hela. Hii ni iPhone 6 Plus. Ila zote si zinafanana tu, labda cover tofauti. Ila hata kwenye matumizi kuna vichache sana vimeboreshwa, lakini simu ni ile ile. Ni ile ile. Marekani huyu. Marekani na Mchina wamekaa wakatengeneza akili. Kwa jinsi ilivyo hata kwenye kuishi kwa maisha yetu wanatupeleka hivyo hivyo.
Na siri zinakuja za uzazi wa mpango kwa wanawake. Wanatengeneza kidonge cha sindano, kidonge cha nani cha kumeza cha uzazi wa mpango, wanatengeneza sindano, wanatengeneza vijiti, wanatengeneza vitanzi. Vyote ni series hizi. Juzi nimepigiwa simu na dada mmoja, yeye ametumia uzazi wa mpango wa kijiti na alitumia takriban miaka 2 iliyopita. Baadaye akakitoa akaweka kingine, maana kikisha huwa anaweka tena. Halafu maana ukitoa ukaweka, maana yake hutaki kupata ujauzito. Sasa akapata dalili zote za ujauzito. Tena nisahau, nilimwambia aje, lakini sijui kama atakuja lini, kwa sababu nilimwambia tu ajitahidi aje. Atakuja nitawaambia. Akapata mimba, hafa hakujua. Kwa sababu najua wanapokuwa wametumia zile sifa za mtu kawaida wanapoteza. Sifa za mtu kawaida, mwanamke aliyevunja ungo kila mwezi lazima apate taarifa zake. Zile sifa wanapoteza. Hawaoni hatari kwa sababu hawana elimu hiyo. Na ndio maana nilikwambia nitakwambia kinachoua nguvu ni nini. Hizo sifa zinahusika. Sifa za mwanamke kila mwezi zinapotea. Zikisha kuwa zimepotea, wanapata madhara makubwa sana. Sio kwao peke yao, mpaka kwa vizazi vyao. Mtoto atakayefuatia katika uzaliwaji wake hawezi kuwa kama watu kawaida. Kuna mapungufu lazima yanajitokeza. Basi kapata mimba, hajui na haamini kama ni mimba kwa sababu yeye anajua hajawahi kupumzika. Nikamwambia nenda upime mimba alafu nipe majibu. Hamna dokta, nina nini na kijiti. Nikamwambia wala usiogope. Nenda ukapime mimba alafu nitaarifu. Ni jana tukanipigia simu, nimekuta ni mimba bana. Nimeshangaa sana. Si nitafanyaje? Nikamwambia pole, ila nitakupa maamuzi magumu, usishangae. Nitakupatia maamuzi magumu. Alafu utachagua wewe na mume wako na familia yako, kwa sababu ustawi wa jamii ndizo kazi zao. Hiyo mimba kaitoe. Utazaa mtoto kilema. Na usipozaa kilema utazaa taira. Akasema dokta, na mimi nilishapanga hivyo hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na mawazo hivi kweli nabeba mimba afu hata sifa zangu ni kwa sioni na sijui nibeba lini. Sasa niliona tu dalili, mara nasikia kama uvimbe si uvimbe, kupima ni mimba. Nikamwambia ya. Akasema na mimi nilikuwa nimeshaamua hivyo hivyo. Nikamwambia lakini usiamue kienyeji kwa sababu ustawi wa jamii ndizo kazi zao. Kama imetokea mke na mme, maana sheria wengine hata bahati nzuri tumepita pita. Mke na mme, mke amebeba ujauzito, halafu hamna uwezo, hamutaki, au kwa namna moja au nyingine ana ugonjwa ambao unamsumbua muda mrefu ambao hawezi kujifungua kawaida, lazima anaweza kaacha mwili. Huwa mnaenda ustawi wa jamii kuomba kibali, wanawaruhusu mnaenda nacho hospitali, wanakutolea. Maana kutoa mimba ni kinyume na sheria. Ila ukizingatia hizo hatua basi umekamilisha. Kwa hiyo nikamwambia fuatilia, fanya hivyo, hamna jinsi, kwa sababu kwanza ukuwa unataka mtoto, alafu umebeba ujauzito wakati mifumo mingine imefungwa. Imefungwa kwa sababu unapokuwa uko kwenye hatua hizo kuna sifa nyingi za kiutu zinapotea. Zinapotea kabisa, na zinapopotea sio kwamba tu zimepotea tu kwa upande wako wewe na muda huo, hata baadaye. Ndio maana unakuta wengi wa namna hiyo akitimiza miaka 45 tunaita menopause, ndipo zile sifa alizozizuia kwa miaka 5 zinaanza upya kwa miaka hiyo hiyo 5 mpaka anapata kansa ya kizazi. Akija kwetu namwambia hii kizazi hakina kazi tena, ushakiharibu. Na nakiri anasema ya nimetumia ni miaka ya kutosha. Mwanzo mimi nijua kawaida tu, lakini anakuja kujitokeza kwenye umri ambao hayuko kwenye sifa tena za kuzaa. Anajikuta anapata hatua hii. Kwa hiyo ukweli wa kuishi una nyanja nyingi. Kwa hiyo hiyo homa ya nyani baba, si kwamba anachoma sisi ni nyani, ila walichokiona nyani wametuambukiza homa. Sasa swali, hiyo homa ya nyani kama unavyojiulizia swali zuri, sisi hao nyani tumekutana nao wapi mpaka akatuambukiza homa ambayo inaweza ikasambaa kiasi hicho? Jibu linakuja ni wanasayansi wameketi wakasema nyani ndiye aliyetoa ukimwi. Unajua nyani ndiye aliyetoa ukimwi kwa maelezo aliyosema. Lakini bahati nzuri nishawaambia tafiti za ukimwi tengenezwa Arkansas University Marekani, na ni jopo la madaktari wenye akili timamu, tena walio na mawasiliano na viumbe kutoka sayari zingine. Maana ninaposema mawasiliano na viumbe kutoka sayari zingine, wengine wanashangaa, sasa daktari wewe mara nyingi unakuwa unasema viumbe hivi, hao viumbe inakuwaje? Nataka niwaulize swali jepesi sana, jepesi sana. Kabla ya dini hata hela ilikuwa sio issue sana, ilikuwa sio mtu ana shamba lake analima, mimi na kondoo na mbuzi tunabadilishana tu. Lakini baadaye viumbe kutoka sayari zingine wakaleta taarifa, kama nilivyowaambia majini na malaika, kuweni makini.
Malaika walileta uongo. Wakaambia tumieni hela ndio itawasaidia. Sasa wewe tunakubaliana tutumie hela. Halafu fedha unatengeneza wewe, mimi unatumia kunipa. Tena nipo kwa masharti. Unanipa kwa masharti. Hivi kweli hapo kweli tutaenda hivi kweli jamani, nimesema wote tutaenda mbingu moja. Kama yule kilema naye uliza, wengine mna maisha mazuri, wengine mna hivi, mmesema wote tutaenda mbingu moja, hapa sasa Mungu naomba nisamehe tu. Kumbe sio hivyo. Hamna cha kwenda mbinguni. Yaani mimi ni maskini, nimekuwa maskini, nimekuwa na magonjwa, familia yangu tuna shida, kila siku tunaonewa sisi. Halafu naacha mwili, halafu siku ukija kweli Mungu umesema tunaenda mbingu moja na matajiri. Mungu nisamee. Kilema mmoja Rwanda na alikuwa anazungumza hivi. Kwa sababu yeye anajua sasa kama kuna kwenda mbinguni, mbona na wengine tu washenzi washenzi wanaenda au wengine hawataenda. Ndio maana Kristo kasema hawa kwa kuwa akili yao inakuwa iko hivi, tuwaambie maskini wataenda mbinguni. Alafu tajiri ni vigumu, kama ilivyo ngamia kupita kwenye tundu la sindano, tajiri hataenda. Ili maskini waseme ehe, sisi tutakula mema ya nchi duniani na nini mbinguni. Tafuteni hela. Umenisikia? Tafuteni fedha. Hayo mambo yako kwenye mtego. Haya, viumbe wanafanyaje? Viumbe wanaleta elimu. Elimu ya simu ni uchawi. Nisiuite uchawi, ni urozi.
Ni urozi.
Ni urozi, elimu ya simu. Ndio maana unaweza kumpigia mtu yuko Marekani, yuko Kigoma, yuko Mbeya. Unampigia tena ukitaka. Sasa hivi tuna simu ambazo zina urozi mkubwa sana. Urozi ni taaluma. Unamuona kabisa. Zamani ilikuwa mpaka tuwe na kioo cha wazee ndio tunampigia mtu namuona, vipi bana? Mnazungumza kwenye kioo kwa wazee. Ni elimu ambayo wazee wetu walikuwa nayo toka zamani. Ila wao kwa kuwa wameweka kwenye simu, wametufanya tuone is very normal, yani ni kawaida kabisa. Ile elimu ya wazee wetu, kioo amepiga shanga kidogo kwa juu afu na kuona unaongea naye, ndugu yangu Fred, habari ya huko Mbeya? Mbeya sisi ni wazima babu. Shikamoo, marahaba mwanangu, nimewakumbuka. Sawa sawa hivyo. Anakata kwenye kioo hata bila simu.
Funguliwaje kama tunataka kule wa kuishi?
Ndio huku tunakoelekezana ukweli wa kuishi. Maana hatuishi ukweli, tunaishi uongo. Elimu unapewa ya uongo. Unapewa elimu kwamba hii simu sio urozi, na wakati ni urozi. Babu zetu sio watumia kioo. Vioo walituambia ni urozi afu ni dhambi, achaneni navyo kabisa. Afu simu wametupatia. Na hizi simu unapiga saa nyingine unamuona kabisa, mnaonana. Lakini kioo cha babu nilichokuwa naongea na babu tunaonana, kimeitwa ni ushirikina afu ni uchawi. Mbaya sana. Tutumie akili timamu. Ufunguzi uko hivi. Ndio maana tulitangaza kwenye sherehe zetu huwa nguvu inashuka. Na mtaniuliza inashuka mzee, mbona sasa kushuka tena? Ni kutoka mbinguni au ni wapi? Nishawaambia mbingu ziko saba. Na zile mbingu zina nini? Nikumbushe. Nilisema zina korido zake za miungano. Roho za viumbe walioacha mwili ndiko zinakohifadhika. Na ndio maana wakati mwingine naona watu hata wazee hata zamani naona nafanya hivyo naomba. Kwa sababu roho zile zinahifadhika katika sehemu hizo. Na zile roho ndizo zinazotenda na sisi. Hatufanyi hivi kwa sababu Mungu yuko huku. Mungu yuko aliko. Akitaka anaweza kaja hata hapa, akitaka anapita hata huko huko kwenye hizo corridor za marehemu wetu, anapita anaendelea na mambo yake, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kabla hajaumba alikuwa anakaa wapi? Kwa hiyo aliumba ndo akaja kaishi. Jibu linakuja, hayuko huko. Ila huku zipo hizo roho ndo zinazotunza nani. Sasa nguvu inashuka. Na nguvu inayokuja si nguvu kutoka kwa wazee wetu peke yetu. Na ndio maana nilisema wakati mwingine tunafunga kuangalia mfumo wa nini? Wa mwezi. Mwandamo wa mwezi tukishauona tunafunga, kwa sababu mwezi ni kiumbe. Na ndani ya mwezi pana viumbe wanaotenda ya kwao. Na ndani ya hivyo viumbe pana viumbe vinashirikiana katika mwezi, jua na dunia. Pale huwa tunapofanya tambiko la mwezi wa 8, wale ambao unakuta wamefungwa ndipo wanaanza kufunguliwa. Automatic wazee wanawafungua. Watu ambao wamekulia kwenye jadi, watoto kutoka Kigoma, Sumbawanga na Tanga pamoja na Pemba, ambao hawakufanikiwa kuingia kwenye mlango wa kanisa lolote wala dini yoyote, waliozingatia mema ya kuishi na elimu ya wazee, ana uwezo wa kuja Dar es Salaam kwa mguu. Na wahiva akienda kanisani wanambatiza kwa sababu wanampiga zindiko, huyu mshenzi huyu. Na wakishambatiza ndo wamemzindua kutoka kwenye utu kawaida kuja kwenye ubinadamu. Si kama naeleweka? Anakuja kwenye ubinadamu na anafuatiliwa. Utu unapojitokeza anasema kemea roho za wazee, kemea roho za mapepo, kemea roho za mababu. Kanabaki na kenye ka binadamu.
Baadaye kanaishiishi tu hivyo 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 mpaka kanaacha mwili, akajui tena.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.